Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi nami Pastor Myamba. Na leo ni siku njema sana ya tarehe 31 ambayo tunaenda kuupokea mwaka mpya wa mwaka 2020. Lakini pia katika mwaka 2019 kuna mambo mengi ambayo Mungu ameyatenda. Kuna vitu vingi ambavyo Bwana ameviachilia ndani yetu tunavyovijua na tusivyovijua. Na leo ni siku ya pekee sana, tunaenda kumpa Mungu shukrani. Tunaenda kufanya ibada kubwa ya shukrani iliyoambatana na mfungo. Tunafunga kwa siku nzima kwa masaa 12 kumshukuru Mungu kwa yale matendo makuu aliyoyatenda mwaka 2019. Na pia tunaenda kumtolea Mungu sadaka. Tunaenda kumtolea Mungu sadaka ya shukrani kwa yale matendo makuu aliyoyatenda mwaka 2019. Unaweza ukaona ya kwamba yamkini labda Mungu kwako hakutenda, lakini ukweli ni kwamba aliyoyatenda ndani ya maisha yako hayahesabiki, kwa sababu wapo ambao walikuwepo leo hawapo. Wapo ambao wana hali mbaya kuliko ambayo wewe umeshawaipitia. Bado katika hali ulionayo Yesu anabaki kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Katika hali ulionayo na unayoipitia, Mungu atabaki kuwa Mungu. Amekupigania, amekutetea. Kuna ajali mbaya ambazo ilibidi zikuzoe. Kuna magonjwa mabaya ambayo ilibidi yawe yamekuangamiza na kukuua. Kuna mambo mengi ambayo yamkini angekuwa tayari ameshakumaliza, lakini Bwana ametupigania. Yeye ni Bwana, yeye ni Jehova, ametupigania. Ni Jehova Jire, bendera ya ushindi wetu. Yeye ndio ushindi wetu. Yeye ametupigania mwaka 2019. Tunayo sababu ya kwenda mbele za Mungu na kusema Mungu asante. Sasa kwa nini tunasema asante? Kwa sababu ya jinsi Mungu yeye alivyo. Namba moja, kwamba yeye Mungu hupendezwa na moyo wa shukrani, kwa sababu penye shukrani pana ongezeko. Unapomshukuru Mungu kwa aliyokutendea, anayafungua mengine makubwa usiyoyajua. Tunaona Yesu Kristo alipokuwa akiongeza mikate, alipokuwa akiongeza samaki kuwapa wale watu maelfu na maelfu katika ule mkutano, alivyokuwa akitaka viongezeke, hakuomba ongezeko, bali alishukuru. Akasema mna nini? Mna visamaki hivi, mna mikate, leteni. Alivyopeleka pale akashukuru. Biblia inasema akashukuru. Alivyoshukuru, ghafla vile vitu vikaongezeka, maelfu wakala na kuacha masazo. Ni kwa sababu gani? Ni shukrani inaleta ongezeko. Inaleta ongezeko. Kwa hiyo tunapoenda kumshukuru Mungu, tunasema Mungu asante. Unaposema asante, ongezeko linakuja. Ni kanuni hiyo ya Mungu ambayo haibadiliki. Mungu anabaki kuwa Mungu. Lakini pia hata mwanadamu pia, ukiangalia, ukichungulia tu kwa mwanadamu kidogo, unakuta kwamba mwanadamu, mtu umempa kitu alafu akasema asante, ni tofauti na uliyempa alafu akaondoka zake hakusema asante. Kuna mtu ambaye anakuja anashukuru, anashukuru. Kwa mfano, sisi kabila letu Wabena tunajua kushukuru sana. Ni kati ya makabila ambayo wanajua kushukuru. Kwa ukienda ukampa kitu Mbena, wewe una uhakika unaweza ukaenda kutoa vitu ambavyo hata sio vyako, uende ukampe. Kwa sababu gani? Atakushukuru, atakushukuru hata kama una mume wako, ataenda naye kumshukuru, na watoto ataenda nao kuwashukuru. Wengine wanashukuriwa hata hawajui wanashukuriwa nini, lakini anatamani ashukuru tu. Ukimwangalia hivi anavyoshukuru, lazima uende ukabebe kitu kingine umpe. Na hiyo ni kanuni, ni Mungu. Hiyo ni asili ya uungu ambao Mungu ameiachilia ndani ya mwanadamu, kwamba mtu anaposhukuru, moyo anayetoa unafurahi, japo hautoi ili ushukuriwe, lakini ukishukuriwa unapata nguvu ya kutoa zaidi. Kwa mfano, unaweza ukaamua ukasema ngoja hiki kitu kizuri niende nikampe rafiki yangu, alafu unafika umekitoa kwa uthamani, unaenda unampa na kipokea tu, afu anaondoka zake, hasemi hata asante. Huwezi mpa tena siku nyingine, japo hukuenda kufuata ile asante. Lakini kuna mtu nampa, anavyoshukuru unasema siku nyingine nitamletea kikubwa zaidi. Kwa hiyo shukrani huleta ongezeko, namba moja. Namba mbili, shukrani kwa Mungu tunayoifanya siku ya leo ni kuonyesha Upendo wetu kwake. We have nothing, hakuna chochote tunachoweza kumuonyesha Mungu ya kwamba tunampenda zaidi ya kumtolea, zaidi ya kusema Mungu ichukue mioyo yetu, zaidi ya kusema maneno ya shukrani. Tunatoa maneno ya shukrani na tutatoa sadaka maalum kwa ajili ya kumshukuru Bwana kwa yale matendo makuu aliyoyafanya. Tunaposoma kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo upendo umejificha kwenye kutoa, na ndio maana Mungu akasema kumtoa mwanae wa pekee hakuna kilichomsukuma zaidi ya upendo. Kumbe upendo ndio uliomsababisha Mungu amtoe mwanae wa pekee. Hata wewe pia unapoenda kuitoa sadaka yako leo ya shukrani, ni kwa sababu ya upendo. Unauangalia upendo wa Mungu, halafu unaangalia unasema wacha nimtolee Mungu kwa upendo. Na unatoa kiasi gani? Anasema hivi kwenye Kutoka, ukisoma ile sura 25 mstari wa kwanza, utaenda kusoma mwenyewe. Lakini anasema hivi, Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanitolee mimi jinsi ambavyo mioyo yao inawapa kupenda. Kwa hiyo Mungu anawaambia, kuna maelekezo aliyatoa pale Mungu kwa wana wa Israeli, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Lakini alipofika kwenye kupima upendo wao kwake Mungu, wana wa Israeli wanampenda vipi? Kwa sababu ameshawapa vitu, kawapa kumiliki, kawapa dhahabu, wana vitu mkononi, wanavyo vya kutoa. Sasa anataka kuona, anapima upendo, anapima upendo wake wana wa Israeli wanampenda kiwango gani? Akasema ili nipime upendo, waambie wana wa Israeli wanitolee mimi jinsi ambavyo mioyo yao inawapa kupenda. Kumbe kutoa ni kupenda, na upendo umejiweka kwenye kutoa, kwamba waambie wana wa Israeli wanitolee mimi jinsi ambavyo mioyo yao inawapa kupenda, ili nipate kuiona mioyo yao ni kwa namna gani inanipenda. Kwa hiyo Mungu akatoa hiyo kama uchaguzi wa wana wa Israeli, watoe kile kitu ambacho mioyo yao inawapa kupenda. Wanatoa kiwango gani? Kile kiwango ndicho kinachopima upendo. Kwa maana hii Mungu ameachilia neema kwa kila mtu, halafu anaipima upendo wa yule mtu kupitia ile neema aliyoiachilia. Mungu anakupa shilingi 1000, halafu anataka aone upendo wako kupitia hiyo shilingi 1000. Wapo ambao watampa shilingi 500, wapo ambao watampa shilingi 600 kutoka kwenye 1000, wapo watakaompa 800 kutoka kwenye 1000, wapo watakaompa 1000 yote, kwa sababu Mungu wewe umenipa na wewe unatoa, chukua hii hapa. Kwa sababu gani? Ninakupenda, chukua yote. Upendo unatofautiana. Ndio maana Yesu akaenda akakaa mahali alipokuwa akitoa sadaka, alafu akaja bibi mmoja akatoa senti 2. Zile senti alivyoziweka, Yesu akawaambia akasema, sikilizeni, huyu ndio mwenye moyo wa kupenda. Kwa sababu gani? Ametoa yote, ndiyo hazina yake yote, lakini hao wengine waliotoa wametoa ziada. Kwa nini Yesu alikaa pale? Alikuwa akiangalia upendo. Kwa hiyo yule bibi ndio mwenye upendo, ijapokuwa alitoa senti 2. Kwa haijalishi unatoa shilingi ngapi. Usije ukasema hivi sasa nitatoaje sadaka yangu hii shilingi 1000, kweli nitatoa itaeleweka, 5000 itaeleweka. Kama unayo shilingi 5000 ukatoa 5000, ya kwako ni kubwa kuliko mwenye milioni 2 akatoa shilingi 50,000. Kwa hiyo huwezi amini ya kwamba Mungu huangalia moyo kutoka kwenye ulicho nacho, sio nje ya ulicho nacho, kwenye ulicho nacho. Hicho ndicho hupima upendo. Ndio maana akasema kupitia hiyo nipate kuona upendo wenu. Na ndio maana Mungu alipoenda akamwambia Ibrahim, nitolee mwanao wa pekee. Halafu Ibrahim akaenda akamtoa. Halafu Mungu akasema, hakika nimejua ya kwamba Ibrahim unanipenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitoa kitu cha thamani ambacho ndio kilikuwa hicho hicho, hakuna cha ziada. Yaani Isaka kwa Ibrahimu ndio alikuwa the whole, the everything, kwamba alitoa chote, kilikuwa hawezi kumgawa Isaka kwamba nitampeleka kisehemu alafu alitoa yote. Aha, Mungu akasema kupitia hii mimi nitakutolea, nitakupa. Na ndio maana unapoona sehemu Mungu anaelezea ya kwamba Mimi ninaweka agano na wewe Ibrahim, ni kwa sababu ya kumtolea. Halafu Mungu atoae ni pale ambapo Mungu alienda kuprovide yule mbuzi kwa yule kondoo kwa Ibrahim, akasema usimchinje Isaka, mimi nitakupa hii, kwa nitakupa hii ili utoe badala ya sadaka. Kwa hiyo unapoenda kumtolea Mungu, Mungu anakupa kingine. Na ndio maana Mungu hakumwacha Ibrahim, alichukua kondoo, nani yule kondoo, akamwambia mtoe Isaka, mweke huyu kondoo kwa sababu mimi ndio Mungu nitoae. The gods the provider. Ukiona sehemu ameandika gods who provide kwenye Biblia, ni pale ambapo Mungu alimruhusu Ibrahim asimtoe mwanae, bali alimpa kitu kingine cha kutoa. Kwa hiyo unapoenda kutoa, Mungu anaenda kukupa kitu kingine cha ziada. Kwa hiyo utoaji ni moyo wa kupenda. Kwa hiyo tunaenda kumuonyesha Mungu katika mwezi huu wa mwisho tunapomaliza mwaka, tunamwambia Mungu tunakupenda. Kwa hiyo tunaenda kumtolea sadaka zetu na mioyo yetu. Kwa hiyo tunapoenda kufunga siku ya leo, tunafanya hayo mambo makubwa mawili, ya kwamba tunasema Mungu asante, lakini pia tunaenda kumwambia Mungu tunakupenda. Tunamwambia Mungu asante kwa yale Mungu aliyoyatenda, lakini tunamwambia Mungu tunakupenda kwa kile tunachoenda kumtolea Bwana. Kwa hiyo siku ya leo tutakuwa na mfungo kabisa, tutaomba na tutakuwa tuna vipindi maalum vya kuomba. Ukipata nafasi mchana mahali chepuka, omba. Hata kama umebanwa na kazi, ingia sehemu mahali fulani, omba. Kwa sababu gani? Leo tunaenda kumtolea Mungu sadaka za miili yetu kwa kufunga. Tunaenda kumtolea Mungu mioyo yetu ya kusema asante. Tunaenda kuzitoa sadaka zetu za fedha kumwambia Bwana asante. Tunaenda kufanya lolote linalowezekana ambalo nadhani ya kwamba unamwambia Mungu kwa hili na kupenda, ili tuweze kutembea kwenye nuru mpya, kwenye nguvu mpya, kwenye ushindi mpya wa mwaka 2020. Yaani leo ndio unaenda kuitengeneza 2020 yako. Leo unaenda kuitengeneza 2020 yako. Kwa hiyo usichukulie kama siku ya leo ni ya kawaida. Mimi kwangu leo ni ibada kubwa sana, ibada kubwa sana ambayo naifanya. Lakini pia kuna wale watu ambao kwa namna moja au nyingine wameshindwa kufunga kwa sababu ya mambo ambayo yako nje ya uwezo. Kuta mwingine ananyonyesha, mwingine anafanya hiki, mwingine anaumwa, mwingine hivi yuko anatumia dawa, mwingine anafanya hivi. Tumekuwakilisha kupitia wewe, sio kupitia sisi, tutafunga kwa ajili yako na tutakuwakilisha. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Ukitaka kutoa sadaka yako, utapewa maelekezo baada ya maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Mungu uliyetenda, sifa na heshima ni zako Jehova. Asante kwa ajili ya mfungo wa leo ambao tunaenda kuufunga, e Bwana, kutafuta ushirika na wewe kwa mwaka 2020, kusema asante kwa yale matendo makubwa uliyoyatenda, kusema tunakupenda kwa sadaka tutakazoenda kutolea. Tunasema asante Mungu uliye hai kwa uaminifu wako na nguvu zako na ushindi wako ndani ya maisha yetu. Tunaenda kuziangusha ngome ambazo zinataka kuvuka na sisi, tunaziangusha hizo ngome, hazitavuka na sisi katika jina la Yesu. Tutavuka na utukufu mpya na ushindi mpya na nguvu mpya katika jina la Yesu. Tutaenda katika utukufu wako Roho wa Bwana, tutatembea kwenye nguvu zako Mfalme wa amani. Tunapofunga, e Bwana, pokea mfungo wetu ikiwa ni sehemu ya kusema Mungu tunakushukuru, Mungu tunasema asante. Tunafunga tukisema Mungu asante kwa yale mambo yote uliyoyatenda ndani ya maisha yetu mwaka 2019. Tunafunga kusema Bwana, tunajua mambo makubwa uliyoyatenda ndani ya maisha yetu. E Bwana, pokea mfungo wetu Bwana, pokea saumu yetu hii e Bwana, pokea mfungo wetu Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Lakini watoto wako wa kike na kiume kwa pamoja tunashika sadaka zetu kukuletea we Mungu, tukisema tunakupenda, maana hatuna kitu kingine cha kusema tunakupenda. Mioyo yetu inakupenda, vinywa vyetu vinasema vinakupenda, lakini na kwa sadaka zetu Bwana za thanksgiving, sadaka zetu za kusema Bwana tunakupenda, nazo zipokee Bwana, uzitakabali Mungu wetu, ufungue milango na malango katika jina la Yesu Kwenye sadaka Mungu unasema, Roho Bwana sema kwenye sadaka. Tupiganie Roho Bwana mwaka 2020. Tunapoingia mwaka 2020, tukauone mwaka 2021 tena kwenye nguvu kama siku ya leo. Tutavuka tena kwa ushindi Bwana, tutavuka kwa furaha. Mungu aliye hai, utakayoyatenda mwaka 2020 kwetu sio ya kawaida. Ndio maana tumeamua kutengeneza mwaka huu e Bwana, kwa kupitia sadaka zetu za shukrani na kwa kupitia mfungo wetu Mungu aliye hai. Baba, tunasema asante kwa uaminifu wako. Pokea ibada yetu ya leo ya mfungo, ikawe ni ibada njema, na sadaka zetu kazipokee zikawe ni sadaka zenye kukupendeza, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu akubariki. Unaweza ukatuma sadaka yako sasa kupitia ile namba 0744982517 ama 0713842123. Lakini pia unaweza ukatuma kupitia ile akaunti yetu ya NMB. Mungu akubariki sana. Nitaziandika hizo namba ambazo unaweza ukatuma sadaka, nitaziandika vizuri ili uweze kuziona. Katika jina la Yesu ukawe na siku njema ya mfungo na Bwana akakutetee.